Na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni matumaini yangu ya kuwa mnaendelea vyema na Mungu amekuwa mwema kwenu akiwatunza, na ninayo furaha tele kukualika katika kipindi cha leo cha Unabii katika Mwendo, tukiendelea na mada yetu inayosema mpambano wa mwisho, nguvu ya dunia dhidi ya mpango wa Mungu, ikiwa ni sehemu ya pili. Basi na tuombe. Asante Baba yetu wa mbinguni kwa nafasi uliyotupatia. Na ndugu mtazamaji, tunapoanza kujifunza mada yetu ya siku ya leo, tunaomba pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo, amen. Ndugu mtazamaji, na kualika katika mada yetu ambayo ni mwendelezo wa mada zilizopita. Tumekuwa na mada nzuri katika vipindi vyetu vya Unabii katika Mwendo, na Unabii katika Mwendo umekuwa ukiangazia kwa kina katika mambo ya kiunabii katika kile kitabu cha Danieli sura ya kwanza. Tumetembea hadi sura ile ya 11. Mada iliyopita tulikuwa na mada nzuri yenye kichwa kinachosema mpambano wa mwisho, nguvu ya dunia dhidi ya mpango wa Mungu. Ni nguvu ya dunia ambayo inajaribu kuenda tofauti na mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ni kuleta amani katika dunia hii. Mpango wa Mungu ni kuandaa watu kwa ajili ya maisha yenye amani, yenye matumaini. Lakini mpango wa dunia, nguvu za dunia ni kuupinga, counterfeit, kwamba Mungu sio kitu. Na tuko katika mada zetu katika ile Danieli sura ya 11 na ile aya ya 40. Katika mada iliyopita, kama ni mara ya kwanza unajiunga na kipindi hiki, tumekuwa na mada hizi katika channel yetu ya Tumaini Moja TV. Utakuta hapo katika mfululizo wa masomo haya, na kama ukipata wasaa unaweza kucomment, kushare, kulike na ukauliza swali lolote kuhusiana na unabii. Mada iliyopita tulijifunza katika ile aya ya 40 ya Danieli sura ya 11, na aya ile ya 40 ilikuwa na kichwa kilichosema na wakati wa mwisho mfalme wa kusini atashindana naye na mfalme wa kaskazini atamshambulia kwa upepo wa kisulisuli pamoja na magari ya vita na wapanda farasi na merikebu nyingi, naye ataingia katika nchi hizo na kufurika katikati. Na hii tulitazama kwa kina ya kuwa Danieli sura ya 11 inaanza chini ya utawala wa Alexander Mkuu, Alexander the Great, ambaye alitawala akiwa ni kijana tu mwenye umri mdogo katika mwaka wa 323 akafariki. Hivyo katika Danieli sura ya 11 40 tulitazama kipindi kilichopita, ilikuwa ni vita kati ya mfalme wa kusini na mfalme wa kaskazini, na tuliona vizuri mfalme wa kusini ulikuwa ni utawala ulioanza katika sehemu inaitwa Negebu, yani Misri, na baadaye tukatazama mfalme wa kusini wa wakati wa mwisho ulikuwa ni mfalme wa Ufaransa katika kipindi cha mapinduzi ya Kiufaransa kinachoitwa French Revolution cha karne ya 17, 1700 ile 99. Lakini tulitazama mfalme wa kaskazini, huu ulikuwa ni ufalme wa Rumi, ufalme ambao ulitawala kwa nguvu ya kijeshi, nguvu ya kiuchumi. Tunasema ilikuwa na merikebu nyingi. Merikebu maana yake ishara ya nguvu, farasi ishara ya nguvu ya kivita. Kwa hiyo utawala wa ufalme wa kaskazini ulitawala chini ya nguvu za kivita na nguvu za kiuchumi. Leo tutaendelea na aya ya 41 ambayo ina kichwa kinachosema, inaeleza maneno haya: tena ataingia katika hiyo nchi ya uzuri. Huyo ni mfalme wa kaskazini ambayo ni taifa la Rumi au utawala wa Rumi, ambao kumbuka, tunapozungumzia Rumi tunazungumzia Rumi ambayo imekuwa ikibadilika katika maeneo makuu mawili: moja kiserikali, mbili kidini. Katika aya ya 41 Biblia Takatifu inasema, Danieli 11, tena ataingia katika nchi ya uzuri. Huyu ni nani? Ni mfalme wa kaskazini, na nchi nyingi zitapinduliwa, lakini nchi hizi zitaokolewa. Nchi gani hizo? Zitaokolewa dhidi ya mkono wake, mkono wa mfalme wa kaskazini. Ya kwanza ni Edomu, ya pili ni Moabu, ya tatu ni wakuu wa watu wa Amon. Biblia inatupatia muktadha wa kushangaza kidogo.
Ni mfalme wa kaskazini amemshinda mfalme wa kusini, na baada ya kumshinda mfalme wa kusini akapita katikati yake. Katika aya ya 41 Biblia inatuambia akaingia tena katika nchi ya uzuri. Ametoka kwa mfalme wa kusini, mfalme wa kaskazini ameenda katika nchi ya uzuri. Tutatazama kwa kina nchi ya uzuri ni ipi, lakini pia katika hizo nchi zipo nchi ambazo ziliokolewa dhidi ya mkono wake. Ilitakiwa azipige zipotee katika ramani ya dunia, lakini ziliokolewa. Moja ilikuwa ni Edom. Tunataka tujue Edom ni nani katika muktadha wa Danieli sura ya 11. Lakini pia wapo wa Moabu. Moabu ni nani? Lakini wapo wakuu wa watu wa Amoni. Wapo ni wa Amoni, lakini hapa ni wakuu wa watu wa Moabu. Kwa hiyo mada yetu imejikita katikati ya mfalme wa kaskazini akiingia nchi ya uzuri, lakini pia akipita Edom, Moabu na Amoni zinatoroka, zinakwepa au zinaokolewa dhidi ya mkono wa mfalme wa kaskazini. Kumbuka mfalme wa kaskazini ni utawala wa Rumi ambayo imekuwa ikifanya kama Rumi ya kidini na Rumi ya kiserikali. Nchi ya uzuri ni nini sasa? Nchi ya uzuri ni nini? Danieli huyu mtumishi wa Mungu ameitaja nchi ya uzuri zaidi ya mara tatu. Kwa nini mara tatu? Ni msisitizo wa kuijua nchi ya uzuri kwa sababu ina historia kubwa katika kwenda kufunga historia ya ulimwengu. Danieli ameitaja nchi hii mara tatu, na katika moja ya pembe hizo ilitokea pembe ndogo iliyokuwa sana. Tulitazama hiyo upande wa kusini na upande wa magharibi na upande wa nchi ya uzuri. Kwa hiyo hii pembe ndogo tazama ya Danieli sura ya 8 ya 9 ilikuwa tena katika upande wa nchi ya uzuri. Ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili ni Danieli sura ya 11 aya 16 anaposema, maana ajaye kupigana naye atatenda kadiri apendavyo, wala hapana mtu atakayesimama mbele yake, naye atasimama katika nchi ya uzuri. Ni nchi ya uzuri. Anasema huyu mfalme atasimama katikati ya nchi ya uzuri. Mara ya pili inatajwa katika kitabu cha Danieli, na uharibifu utakuwa mkononi mwake. Nchi hii ya uzuri inatupa sisi kuifuatilia kwa kina, kwa sababu mfalme wa kusini katika aya ya 40 ya Danieli 11 ametoka kupigana na mfalme wa kusini. Mfalme wa kaskazini amepigana na mfalme wa kusini na amempiga. Sasa ameenda katika nchi ya uzuri. Tuliona mfalme wa kusini ilikuwa ni Ufaransa, kipindi cha mapinduzi ya Kiufaransa, lakini tukaona mfalme wa kaskazini Rumi ya kiutawala. Rumi imekuwa ikipita katikati ya utawala wa aina mbalimbali na imekuwa ikishinda kwa sababu imekuwa ikifanya kama mtawala wa kiserikali, mtawala wa kidini, Rumi ya kidini, Rumi ya kipagani. Imekuwa ikijitahidi kuunganisha serikali na dini. Rumi hiyo hiyo ambayo ni mfalme wa kaskazini iliiangusha Yerusalemu katika ule mwaka wa 70 baada ya Kristo, wakaweka alama yao ya kipagani katika eneo linaloitwa la hekalu linaitwa Josephus. Zaidi ya watu milioni 1 kipindi cha uvamizi wa hekalu la Yerusalemu, wakati ambapo watu wameambiwa tokeni, mji wa Yerusalemu utavamiwa, ndipo mfalme alikuwa anaitwa chini ya jemedari Tito, ndipo hii taifa la Israel au Yerusalemu ilivamiwa na ikapigwa ikasambaratishwa, majengo yake yakawa magofu, ndipo watu zaidi ya milioni 1 walikufa wakati wa baada ya kuhusuliwa, na watu zaidi ya 99,000 walichukuliwa utumwani kutoka katika taifa la Israel wakapelekwa uhamishoni Babeli. Na hiyo utaikuta imeandikwa katika kitabu kinaitwa Nico Francis SDA Bible Commentary ya 1978. Rumi ina historia yake, na hiyo utaikuta katika Mathayo sura ya 24, wakati ambapo waliambiwa Yerusalemu, huu mji utabomolewa, wakasema huu mji hauwezi ukabomolewa, ni mji mzuri sana wa kuvutia, kwa hiyo hatuna mtu yeyote anayeweza kubomoa. Ndipo Tito akaja akaubomoa katika ule mwaka wa 70, na ile hekalu likaangushwa likawa magofu na watu wengi walikufa. Sasa tunazungumzia wakati wa mwisho, nchi ya uzuri ni ipi? Na tuitazama ya kuwa wakati wa mwisho ulianza mwaka 1798 baada ya Kristo. Na je, nchi ya uzuri ni ipi? Nchi ya uzuri ni ipi?
Katika Ufunuo sura ya 13 aya ya 11, tunapokuwa tunamaliza mfululizo wetu wa masomo ya Danieli sura ya kwanza hadi ya 12, tutahama kutazama tena kwa kina, kwa sababu ni unabii katika mwendo, hauna mwisho wake. Tutaangalia kitabu cha Ufunuo kuanzia sura ya kwanza hadi ya 22. Katika Ufunuo pia tutajikita katika funuo za mambo ya ajabu katika sura ya 13. Tukifika huko nitaielezea kwa kina uchambuzi wake wa Ufunuo sura ya 13, lakini leo tutahusianisha juu ya huyu nchi ya uzuri na wakati wa mwisho. Ufunuo 13 ya 11 ina maneno yanasema, kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi. Kumbuka Danieli sura ya 7, Danieli aliona wanyama wanne wakitoka baharini. Wa kwanza dubu, chui, mnyama wa kutisha na simba. Hawa walitoka baharini. Lakini Ufunuo sura ya 13 hawa wanyama wanatoka nchi kavu. Kwa nini nchi kavu? Na ni mnyama mmoja, naye alikuwa na pembe mbili, mfano wa mwana kondoo, mpole sana, akanena kama joka. Kwa hiyo Ufunuo sura ya 13 inamwelezea huyu nchi ya uzuri ni nchi gani au ni taifa gani? Nchi ya uzuri inafananishwa na taifa ambalo linaonekana kama linashikilia sana uhuru wa dini, ambayo inaonekana kama ni mwana kondoo, lakini mbeleni litanena kama joka. Kwa nini? Litanena kinyume chake aliye juu. Kama ilisemwa Sabato ni siku ya saba, itasema hapana. Kama itakiwa watu, mtu akifa amekufa haongei tena, itahusianisha kusema hapana, mtu anaweza akaongea hata kama amekufa. Tulitazama katika Danieli 7:17-23, tunaposema mnyama maana yake ni mfalme, sio mnyama wa mbuga za wanyama, ni mfalme. Kwa hiyo katika Ufunuo sura 13 aya 11 anaposema mnyama mwingine maana yake ni ufalme mwingine. Huu ulitoka katika nchi kama bahari. Katika ile Ufunuo sura 17 tulisema ni katika maji mengi, Ufunuo 17 ya 5. Lakini nchi kavu maana yake ni taifa ambalo linatokana na sehemu yenye watu wachache. Kwa hiyo Danieli sura 7 hawa wanyama walitoka katika taifa la watu wengi, jumuiya ya watu wengi, ndio maana imetoka katika bahari. Lakini huyu mnyama wa Ufunuo 13 anatoka katika nchi kavu, maana yake anatoka katika jumuiya ya watu wachache. Ni taifa gani ile ambalo linafananishwa na mwanakondoo lakini litanena kama joka? Katika historia ya utawala wa dunia hii, taifa moja ambalo linaitwa taifa la Marekani, ambao kwa Kiingereza inaitwa United States of America, mjumuiko wa majimbo ulitengeneza taifa la Marekani. Ni taifa ambalo liligunduliwa na mtu mmoja mashuhuri anaitwa Christopher Columbus. Ni mtu ambaye mtu wa kwanza kugundua taifa hili la Marekani, ambaye aligundua hii nchi hii mwaka 1993, karne ya 14 baada ya Kristo. Kama mbegu tuliinuka kati ya kimya mpaka kuwa himaya. Ndio maana Ufunuo 13 anasema aliinuka mnyama mwingine kutoka katika nchi. Maana yake nini? Aliinuka kutoka katika ufalme mdogo, nchi ndogo, watu wachache. Ndio maana anasema Christopher Columbus anapofika pale, katika wanahistoria mnajua hili, akakuta watu ni wachache. Aha, ndipo akagundua taifa la Marekani. Hiyo utaikuta katika maandishi au makala inaitwa Townsend, The New World Compared to the Old, imeandikwa ukurasa wa 462. Mwandishi wa habari kutoka Ulaya. Kumbuka tunaitafuta nchi ya uzuri ni ipi? Kwa sababu nchi ya uzuri ni wakati ambapo mfalme wa kaskazini alipita katikati ya nchi ya uzuri. Edom, Moabu na wakuu wa Amoni waliokolewa dhidi ya mfalme wa kaskazini. Serikali ya ajabu ambayo imetokea na kati ya kimya cha dunia ikiongeza nguvu zake na uwezo wake kila siku. Utaikuta katika kitabu kinaitwa The Dublin Nation katika mwaka 1850. Ni taifa ambalo liliinuka kutoka katika historia ya watu wachache, lakini limekuwa na nguvu ambayo hadi leo ndiyo the most superpower nation, taifa lenye nguvu kuliko mataifa yote duniani. Hata kama Urusi itakuwa na nguvu kiasi gani, China itakuwa na nguvu kiasi gani, lakini bado Marekani itabaki kuwa taifa kubwa, taifa ambalo litakuwa na maamuzi makubwa tunapoelekea kufunga historia ya ulimwengu, taifa ambalo Rumi itaitumia kuunganisha dini na serikali. Mwaka 1776 Julai 4, Wakati ambapo Marekani ilipata uhuru wake 1992 ni Christopher Columbus alikuta watu wachache na akasema hili linaweza kuwa taifa kubwa, lakini mwaka 1776, karne ya 17, ndipo Marekani ilipata uhuru wake. Ilikuwa ni mwezi wa saba na ilikuwa ni tarehe ile ya 4 ndipo ilipata uhuru wake. Ndipo wakatunga sera yao, sera ambayo tumeiona katika Ufunuo 13:11, anasema anaonekana kama mwanakondoo lakini atanena kama joka, katika Ufunuo 13:11. Ndipo taifa hili baada ya kupata uhuru wake mwaka 1776 likaja na sera yake, likaja na neno ambalo linaongoza nchi yake. Ndipo chini ya Rais George Washington katika mwaka 1789 hadi 1797 akiwa mtawala, alisema neno yafuatayo: Marekani ni nini? Ikaunda neno linaloitwa democracy, taifa la kwanza kuja na uhuru wa mtu kuzungumza, uhuru wa mtu kuongea chochote, uhuru wa kidini. Lilikuja neno linaloitwa democracy, uhuru. Ndipo ikaja na neno ya demokrasia ni nini? Ndipo ikawa ni serikali ya watu inayotawaliwa na watu kwa manufaa ya watu. Sema is the government of the people, by the people and for the people. Kwa nini walikuja na hiyo? Ni kwa sababu ni nchi iliyotokana na utawala wa watu wachache, na sasa linaendelea kukua, inakuwa na kuwa kwa kasi. Ndipo akasema ni taifa ambalo ni serikali ya watu, kwa sababu imetokana na watu wachache chini ya ugunduzi wa Christopher Columbus, lakini inayotawaliwa na watu, haitawaliwi na mtu mwingine kutoka nje, inatawaliwa na watu. Lakini kwa manufaa ya nani? Utawala wote ni kwa manufaa ya watu. Kwa hiyo ni government of the people, by the people and for the people. Ikawa ni kauli mbiu ya taifa hili, demokrasia, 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 nchi hii ya uzuri. Rumi kama dola ya kidini na kisiasa ambayo ni mfalme wa kaskazini itaangusha kanuni za uhuru wa kidini zilizo ndani ya katiba ya Marekani. Lengo kubwa la utawala huu wa Rumi ilikuwa ni kuangusha utawala wa kidemokrasia wa Marekani. Kumbuka ni taifa ambalo limepata uhuru wake tu mwaka 1776, lakini likiwa na kauli mbiu ya utawala wa serikali juu ya watu, manufaa ya watu. Na kwa hivyo mfalme wa kaskazini, mfalme ambao ni Rumi ya kidini lakini pia ya kisiasa, ilitaka iingie katika utawala wa Marekani na ishawishi, kwa sababu Marekani ndiyo taifa lenye nguvu. Kwa hiyo tunapoelekea kufunga historia ya ulimwengu, Marekani itatumika sana kupokea maelekezo kutoka katika utawala wa Rumi ya kidini, yaani upapa, ili kufacilitate, kuwezesha yale ambayo wanayataka yafanyike. Rumi kama dola ya kidini na kisiasa itaangusha kanuni za uhuru wa kidini zilizo ndani ya katiba ya Marekani. Ndugu mtazamaji, Marekani ni nchi pekee ambayo ina uhuru mkubwa wa kikatiba juu ya dini. Ni taifa ambalo linashikilia sana watu kumtumikia Mungu kwa dini zao, kwa madhehebu yao, watu kutokubaguliwa kulingana na dini yao. Ni taifa pekee ambalo Ukristo una nguvu, Ukristo una haki. Sasa katiba yake ya kisheria, Rumi inapita katikati yake, lengo ni kubadilisha mfumo wake. Ukuta unaotenganisha serikali na dini utavunjwa na amri ya Jumapili itatangazwa wakati ambao tunaelekea kufunga historia ya ulimwengu. Kwa nini haya nayaweka wazi mbele yako? Marekani inaonekana kuwa ni nchi bora, nchi ambayo inatetea uhuru wa kidini, nchi ambayo inahakikisha mataifa yote yana amani, nchi ambayo inatatua migogoro mikubwa ikiwepo mgogoro wa Kongo, ukiwepo vita ya Ukraine na Urusi, ikiwepo umoja wa Marekani na Uingereza. Na hapa katikati namwona Trump ameenda kutembelea katika falme za Uingereza. Lengo ni kuleta umoja ambao utakuwepo katikati ya mataifa yote kuanzia G7, G20, mataifa makubwa, ili yenyewe ibaki kuwa the most superpower. Sasa Danieli sura ya 11:41 anasema mfalme wa kaskazini atapita katikati ya nchi ya uzuri. Kupita katikati ya nchi ya uzuri maana yake nini? Atapenyeza sera na vitu vyake vya kidini kuingia katika taifa la Marekani. Moja, kuasili uhuru wa kuabudu, itafutwa siku moja tu ya ibada ambayo itatangazwa kikatiba kutoka katika taifa kubwa la Marekani. Kumbuka, mataifa mengi yanasikiliza kile ambacho mataifa makubwa yanasema, na mataifa makubwa ndiyo yanayoamuru uchumi utikisike, uchumi uwe bora au ushuke. Ndio maana ukisikia dola ya Marekani imeshuka thamani yake, utaona mataifa mengi ya chini yanaathirika. Kwa nini? Kwa sababu ndilo taifa ambalo linaongoza katika uchumi wa dunia. Ukishuka tu ni mataifa yote yanaathirika. Ndio maana katika vita hii ya Urusi na Ukraine umeona kumekuwa na mtikisiko wa kiuchumi. Kwa nini? Ni kwa sababu ni mataifa yaliyoshika uchumi wa dunia. Mamlaka hii ya kidini, yani Rumi ya kidini chini ya uongozi wa kiupapa. Naposema upapa sizungumzii papa mtawala mmoja, nazungumzia mfumo wa kiutawala wa kiupapa, inaitwa Papal Empire. Ni utawala ambao utakuwa na mamlaka juu ya ufalme wa Marekani. Je, mamlaka ya Vatican inashughulikia vipi na taifa la Marekani na katiba yake? Vatican ni Rumi ambayo ni nchi pekee ambayo kiongozi wa kidini ndiye kiongozi wa serikali. Kwa hiyo anavyoenda katika taifa la Marekani, anaenda kama kiongozi wa serikali, lakini pia kama kiongozi wa kidini. Na nikupe hili ambalo litakusaidia katika uchunguzi wako pekee. Mataifa mengi yamekuwa yakitembelea taifa la Rumi, na wakifika kule wanapeleka zawadi, wanamnyenyekea. Kwa nini asiende kunyenyekewa kiongozi mkubwa wa kanisa la Kiluteri, wa kanisa jingine? Kwa nini? Ni kwa sababu haya mambo yapo katika dira ramani za kiunabii. Katika historia za matukio makubwa ambayo yamewahi kutokea duniani, nakupatia tu hints walau upate tunakoelekea kuiona nchi hii ya uzuri. Ndugu mtazamaji, nchi ya uzuri hadi sasa ni kwa mujibu wa Ufunuo 13 ya 11 ni taifa la Marekani ambalo liliinuka kama mwanakondoo, linadai uhuru wa kuabudu, lakini baadaye tunapoelekea kufunga historia ya ulimwengu litanena kama joka, litayapinga yote ambayo yamezungumzwa katika Biblia. Litakuwa la kwanza kusema hamna uhuru wa kuabudu, hamna uhuru wa kufanya kazi, ni siku moja tu ya ibada, lakini kwa sasa ni taifa lenye amani. Ndio maana Biblia inasema uonapo amani, amani, jua uharibifu utakuja kwa ghafla, katika ile Mathayo 24. Matukio haya yafuatayo ni matukio ambayo yalitikisa dunia na mchango wake upo mchango mkubwa wa Rumi, lakini pia na mchango mkubwa wa nchi hii ya uzuri. Kuna tukio kubwa duniani lilikuwa ni la kuzama kwa meli ya Titanic ambayo ilizama mwaka 1912, karne ya 19. Ilikuwa ni tarehe 12 mwezi wa April, mwezi wa 4. Meli hii kubwa ilizama. Kuzama kwake ndiyo kumezama kwa ajali, lakini kuna uhusiano mkubwa wa vitu vikubwa vinne. Tazama hapa mbele, kuna kitu kinaitwa Federal Reserve Bank ambayo ilianzishwa tu baada ya haya mambo kutokea, lakini tuna mjumuiko wa watu wanaitwa Jesuit, wanaitwa Jesus Jesuit. Hawa ni watu wenye IQ kubwa wanaofanya maamuzi chini ya Rumi ya kidini, lakini ikionekana kujificha, lakini ikiwa na maamuzi. Ndio maana niwaambia tangu awali, kila kitu kinachotokea duniani hakitokei kwa bahati mbaya. Ipo mifumo inayoongoza hiki kitokee, na wanaangalia mbele. Tukio la pili ilikuwa ni vita kuu ya kwanza ya dunia ambayo ilitokea mwaka 1914 hadi mwaka 1918. Hii na yenyewe ina uhusiano mkubwa sana wa vitu ambavyo vilitabiriwa hapo awali. Nyingine ni vita ya pili ya dunia ya mwaka 1939 hadi mwaka 1945. Ni vita tu za kawaida, lakini ndani yake kulikuwa na mchango mkubwa wa hawa wanaitwa Jesus Jesuit ambao tutatazama kwa kina sana katika mada zinazoendelea. Lakini pia katika shambulio kubwa la inaitwa World Trade Center ambayo ilitokea tarehe 11 Septemba 2001. Hii na yenyewe lilitikisa dunia kuona kuna vitu gani, lakini ndani yake kulikuwa na waasisi, watu ambao walikuwa wakiratibu mambo haya. Kwa nini tunazungumza haya? Ni maandalizi ya kumuona Mungu ambaye muda sio mrefu atakuja mawinguni. Ukiyajua haya yatakusaidia wewe kujiandaa kumlaki anapokuja mara ya pili. Ukiyajua haya hautashangaa yanapotokea, hautashangaa vita zinapotokea, Hautashangaa viongozi wa kidini ambao tutarajia wanene mazuri, lakini wao watakuwa wa kwanza kusema ushoga, watu wapewe haki yao. Tutarajia waseme hapana, hapana, ndoa ni ya mume na mke, lakini watasema hapana, wapeni haki zao, na wao ni binadamu, wamechagua tu kuwa hivyo, wana uhuru wa kuchagua. Lakini ni viongozi wa kidini, ni viongozi wa kiserikali. Tutarajia haya mambo ya kemeo, lakini naona tu yanabrashiwa tu kuonekana mazuri. Unapoyaona haya, inua kichwa chako juu, Yesu anakuja muda sio mrefu. Katika ulimwengu wa watafiti wa masuala ya kiunabii na masuala ya kihistoria, kuna jumuiya ya watu wanaoitwa Society of Jesus Jesuits. Hii ni jumuiya ya watu ambao wana uwezo mkubwa wa kiakili, na hii iliundwa mwaka 1534 katika ule mwezi wa 8 tarehe 15, na iliundwa na kasisi mmoja anaitwa Ignatius wa Loyola, ambaye lengo kubwa ilikuwa ni kuzuia matengenezo ambayo yalikuwa yanafanyika kuanzia karne ya 14, 15, 16 hadi karne ile ya 19. Matengenezo haya yalikuwa ni kuwarudisha watu katika ukweli wa Biblia, kwamba hapana, tumechoka kuabudu hii miungu, tumechoka kutokuitunza Sabato, tumechoka kuabudu wafu. Kwa nini mtu aliyekufa niombee? Tumechoka kumwabudu Papa kama Mungu, yeye tu ni kiongozi wetu wa kidini. Wakasema haiwezekani. Sasa ni muda wa reformation, ni muda wa kuja katika kumtafuta Mungu wa kweli. Ndipo lilianzishwa kundi hili katika ile karne ya 15. Lengo kuu ilikuwa ni kuzuia matengenezo ya kidini, na mpango huu uliidhinishwa na Papa Paul wa tatu mwaka 1540. Ili kufanya kazi hii, wana viapo vyao vya tofauti ambavyo wanakubali kuapa, ni zaidi ya viapo vya kijeshi. Mwandishi mmoja katika kitabu kinaitwa Edwin A. Sherman kinaitwa The Engineers Corps of Hell, ukurasa wa 118 hadi 124, kilichoandikwa mwaka 1883, kinasema ninaahidi. Hivi ni viapo vya Majesuit, ni jumuiya ya watu ambao wanafanya kazi chini ya mwamvuli wa utawala wa Rumi ya kidini. Viapo vyao wanasema, ninaahidi na kutangaza kuwa sitakuwa na matashi yangu mwenyewe wala kuzuia akili yangu kwa vyovyote, niwe maiti au la, bila kusita nitatii amri toka kwa wakuu wa jeshi la Papa. Nitapiga vita kwa siri au kwa wazi dhidi ya wazushi wa Protestant. Kumbuka Protestant ni watu wote ambao walikuwa wanapinga utawala wa upapa. Papa akisema tuabudu watu waliokufa, Bikira Maria tuombee, wanasema hapana, mwombezi wetu ni Yesu Kristo na yuko kwa Baba. Huyu papa akisema ibada ni siku ya Jumapili, anasema hapana, kwa nini Biblia imejaa siku ya Sabato Jumamosi, hamna Jumapili katika Biblia? Papa akisema hapana, tunaomba tuabudu watu waliokufa kwa sababu walikuwa ni watakatifu, wanatuombea. Wanasema hapana, mtu akifa hajui neno lolote. Ndipo Waprotestant wanasema haiwezekani. Ndipo hawa walianzishwa kuwazuia Protestant na wenye msimamo wa wastani kwa jinsi nitakavyoelekezwa kutenda ili kung'oa, kuangamiza, watoe katika uso wa dunia yote. Sitaacha amri, sitaacha umri, jinsia wala cheo, bali nitawaning'iniza, nitawachoma, nitawaharibu, nitawatokosa, nitawakaanga, nitawanyonga na kuzika hata wakiwa hai ikibidi. Nitawapasua matumbo na mimba za wake zao kwa msumeno na kusaga vichwa vya vitoto vyao. Haya ni maneno ambayo ni jumuiya ambayo lengo lake ilikuwa ni kuwaangusha Waprotestant. Kwa nini uangushe watu wanaosema ukweli? Ni kipindi ambacho wasema ukweli katika kizazi cha leo hawahitajiki. Kwa nini wanachoma mioyo ya watu na kuwaonyesha ukweli wa Biblia? Kipindi hiki cha Tumaini Moja TV katika Unabii katika Mwendo kipo kukuonyesha ambayo dunia imeyapitia kabla, inayopitia leo na itakayopitia baadaye, na msaada wako ni kwa Yesu peke yake. Katika kuzama kwa meli ya Titanic ya April 12, 1912, Ilikuwa ni meli kubwa sana ambayo ilitengenezwa mwaka 1909, ambayo ilitengenezwa katika mji unaitwa Belfast, mji mkuu wa kaskazini mwa Ireland. Ilitengenezwa kwa umaridadi mkubwa, na mji uliokuwa kimbilio la Protestant ilikuwa ni Ireland, ambayo ilikuwa na Waprotestanti wengi wamekimbilia huko kutafuta amani. Ilikuwa ni kundi la watu waliochukiwa na Wajesuit kwa sababu Ireland ilikuwa inawavuta Waprotestant, watu wanaopinga upapa waje Ireland wapate amani. Lakini sasa Majesuit walipinga kwa sababu hawa Waprotestant walitakiwa wauawe, wanaopinga upapa walitakiwa wauawe, lakini Ireland ilionekana kuwakumbatia. Titanic ilikuwa ni meli ya White Star Line, meli ambayo ilikuwa ni bora sana kwa kipindi hicho, meli ambayo ilibeba watu wengi sana. Siku moja ilikuwa ikianza safari yake ikitoka maeneo yanaitwa Southampton kuelekea England, na inapoelekea huko ndipo iligonga katika barafu katika maili za mraba 80 na watu wengi walikufa. Ilizama tu ndani ya masaa 2. Wengi waliokoka walikuwa ni wanawake na watoto. Kuzama kwa meli hii, watu mashuhuri watatu walikufa, watu ambao walikuwa wanasapoti tofauti na majeshi waliotaka. Mmoja alikuwa anaitwa Edward John Smith, katika ile alizaliwa mwaka 27 mwaka 1850 tarehe 27 mwezi ule wa kwanza, na akafa 1912 katika meli hii ya Titanic. Alikuwa ni nahodha, askari na afisa wa akiba ya jeshi la majini la Uingereza. Alikuwa nahodha kiongozi wa RMS Titanic. Alitunukiwa nishani za heshima inaitwa RD. Alikuwa na medali iliyotolewa na Royal Naval Reserve ya United Kingdom. Alikuwa ni mtu maarufu sana wa kuendesha meli. Alikuwa ni nahodha bora aliyetunukiwa medali nyingi sana, ikiwepo medali ya juu kabisa ilikuwa inaitwa Royal Naval Reserve. Yeye alikuwa ni mtu ambaye aliyeongoza meli za kivita, aliongoza meli hii vizuri. Titanic ilitengenezwa ili iwe meli ambayo ni kuwafikisha watu sehemu salama, lakini watu ndani yake walikuwa na makusudi mengine kabisa. Na hizi ni hints ambazo zitakusaidia katika kufuatilia kwako. Na hii ilisababisha mauti ya matajiri wakubwa wa Kiprotestant ambao walikuwa wanasapoti Uprotestant, kuwasapoti watu kuendelea kumtetea Mungu, kuongea ukweli dhidi ya utawala wa Rumi, waliopinga mipango ya Jesuit iliyohusu kuundwa kwa benki moja inaitwa Federal Reserve Bank. Hawa walikuwa ni watatu. Wa kwanza alikuwa anaitwa John Jacob Astor ambaye alikuwa ni Mmarekani, mfanya biashara tajiri, milionea, mjenzi wa makazi na mvumbuzi wa mbunifu. Naikuta katika Wikipedia, the Free Encyclopedia. Yeye huyu tajiri alikuwa na support sana Protestant. Sasa kwa kipindi hicho ukisupport Protestant ulionekana mzushi, mtu ambaye unapinga utawala wa Rumi. Kwa nini? Ni mfalme wa kaskazini atapita katikati ya nchi ya uzuri. Huyu alikuwa wa kwanza. Pia aliitwa Isidor Straus ambaye yeye ni mwaka alizaliwa mwaka 1845 na alikufa kipindi hicho hicho cha kuzama kwa meli ya Titanic 1912, na mke wake alikuwa anaitwa Rosalind Hildebrand. Yeye alijaribu kumweka mkewe ndani ya boti ya kuokolea, mkewe alikataa na kuingia akisema, tumekuwa pamoja kwa miaka mingi, uendako nitakwenda, na hatimaye walikufa wote. Na yeye huyu alikuwa na support Protestant. Mwingine anaitwa Benjamin Guggenheim, yeye alikufa, alizaliwa mwaka 1865 na akafa mwaka 1912 wakati tu wa kuzama kwa meli ya Titanic. Hawa matajiri watatu walisupport Protestant, na ukisupport Protestant ulionekana mzushi na hukutakiwa kuishi. Huyu alikuwa ni Marekani, mfanya biashara tajiri. Muda mfupi tu kabla ya Titanic kuzama, alikaririwa akisema, tumevalia vizuri na tumeandaliwa kuzama kwa waungwana kama waungwana. Utaikuta katika Wikipedia, the Free Encyclopedia. Na yeye huyu alifariki kwa kipindi hicho. Mara tu baada ya kuzama kwa meli ya Titanic, ndipo mwaka 1913 mwezi wa 12 ilianzishwa mfumo unaitwa Federal Reserve System. Ilianzishwa nchini Marekani. Hii ni baada ya miezi tu 12 tu tangu kuzama kwa meli ya Titanic. Benki hii ilikuwa muhimu kwa Jesuit kwa ajili ya kupata fedha Zitakazotumika kuanzisha vita nyingi ili kuhakikisha mipango yao inafanikiwa. Kwa sababu walikuwa ni kupinga Protestant, lengo lao ilikuwa ni kuwafifisha. Kwa hiyo ilitakiwa wawe vizuri kiuchumi, ndipo ikaanzishwa inaitwa Federal Reserve System, ambayo ilikuwa lengo kubwa ni kusupport katika vita ya kwanza na vita ya pili. Kupitia benki hiyo, miezi 8 baadaye walianzisha kitu kinaitwa, ndipo kukatokea vita ya kwanza ya dunia, ambao wanahistoria wengi huzungumzia kama vita ya kwanza ya dunia kama matokeo ya vurugu ya kisiasa ya kuuawa kwa mtu mmoja anaitwa Archduke Francis Ferdinand na mkewe waliouawa katika sehemu inaitwa Sarajevo, na hiyo wanahistoria wanaifahamu, inaitwa Sarajevo Assassination ya Julai 26 mwaka 1914. Ndipo baada ya miezi 8 tangu kuanzisha kwa Federal Reserve System ambayo iliendelea kusababisha kitu kinaitwa Federal Reserve Bank, hifadhi kwa ajili ya maandalizi makubwa ya mifumo ya Kirumi. Ndipo katika mji wa Sarajevo Waserbia wengi walikuwa ni Wakristo wa Kiorthodox, lakini huko Austro-Hungary walikuwa ni Wakatoliki, ndio walikuwa wengi sana. Papa alijua kwamba kuwapiga Waserbia ndugu zao Warusi ambao ni wa Orthodox wataingia, hivyo Wakatoliki wa Ujerumani na Ufaransa na wengine wataingia. Ndugu mtazamaji, na kupatia hiki kupata wapi tulitoka. Unabii unatuonyesha wapi tulitoka, wapi tulipo na wapi tunaenda. Ndipo uwepo wa Jesuits, Jesus Jesuits umesababisha kuwepo kwa Federal Reserve Bank. Tumekuwepo na miezi 8 baadaye vita ya kwanza ya dunia. Baadaye tukaja na shirikisho la kimataifa, kuyaweka mataifa yote katika shirikisho, lakini katikati yake tunaangalia madhara, effects positive or negative, ya Marekani na katiba yake. Kumbuka Marekani ya 1776, serikali ya watu kwa ajili ya watu, inatawaliwa na watu, ilijenga utawala wake katika demokrasia, uhuru wa kuabudu, uhuru wa kidini. Sasa Jesuit wanataka waingilie katiba yake. Vita ya pili ya dunia ya mwaka 1939, mara tu baada ya kuisha ya 1918, ile ya kwanza ilianza mwaka 1914 hadi 18, ya pili ilitokea mwaka 1939 hadi mwaka 1945, ambayo kulikuwa na pande mbili, upande wa Nazism lakini pia upande wa fascism. Na Nazism ulikuwa chini ya Nazi Party ambao ulikuwa ni chini ya Adolf Hitler, lakini upande wa fascism ulikuwa chini ya mtu anaitwa Benito Mussolini. Na hii tuliona vuguvugu lake ni kubwa sana, ugomvi kati ya pande mbili, kati ya Nazi Party na fascism, chini ya Benito Mussolini, lakini pia na Adolf Hitler. Katika mtu mmoja anaitwa Franklin Delano Roosevelt anasema katika siasa hakuna kitu kinachotokea kwa bahati mbaya. Ikiwa kinatokea ni kwa sababu kimepangwa kifanyike hivyo. Katika siasa hakuna kitu kinachotokea kwa bahati mbaya. Tafakari kidogo hilo. Kwa hiyo matukio mengi duniani yanatokea sio kwa bahati mbaya, ni eza limetengenezwa au ni kundi la watu lina plani yao mbele. Ndio maana sio kila ugonjwa duniani unatokea tu. Kuna magonjwa yanatengenezwa maabara. Sio kila vita inatokea tu, kuna vita inatengenezwa na mataifa mengine. Ndio maana naangalia hapo, yapo mataifa yalikuwa kipindi cha vita hizi, mataifa yaliuza vifaa, silaha za vita menyewe akiwa sio sehemu ya vita. Utamkuta Marekani anakwambia yeye hayuko upande wowote, lakini alikuwa anasapoti silaha zake, anauza, anapata pesa. Kwa hiyo katika dunia hii sio kila kitu kinatokea kwa bahati mbaya. Ni utawala wa kwanza ambao si tu kwamba ulitambua kanuni bora za upapa, bali pia kuzifanyia kazi. Anaitwa Sinden Hunter katika kitabu inaitwa Is Alberto for the League, kurasa 42 na 43. Papa Pius wa sita Alijadiliana sana na Benito Mussolini. Ndio maana tunapoingia katika kitabu cha Ufunuo tutaangalia hili jambo, wakati ambapo 1798 jeraha la mauti lilitokea, wakati ambapo upapa ulikosa nguvu baada ya kufa papa, kupelekwa Ufaransa na kuuawa chini ya jemedari Bethel, ulikosa nguvu. Lakini mwaka 1929 chini ya Benito Mussolini akaurudishia nguvu tena upapa ukapata nguvu, ukaendelea na mambo yake juu ya imani chini ya karani Cardinal Peter Gaspar na mwanasheria wake. Vitu hivi vipo katika vitabu vingi vya kihistoria, utayakuta ya mambo. Historia na unabii vimekuwa vikifuatana kwa sababu historia inathibitisha yale ambayo Biblia imeyasema. Vita hii ya pili ilikuwa ni vita ambayo haikuwa ya kawaida. Ndio maana Hitler mwenyewe alikubali kuwa alisaidiwa na mbinu za Kijesuiti wapinga matengenezo katika kusukuma mipango ya vita, na tumeshuhudia msaada wa wazi wa Ukatoliki ukitolewa kwa Nazi fascism, na hiyo utaikuta katika mwandishi mmoja anaitwa Leo Lehmann, Behind the Dictators. Ndugu mtazamaji, ni unabii katika mwendo. Haya yote tunayakuta yakielezewa kwa kina katika Danieli sura ya 11. Jesuit, Umoja wa Mataifa na Marekani vikiungana. Kwa hiyo mfalme wa kaskazini ukiwa ni utawala wa Kirumi ulipita katikati ya nchi ya uzuri. Nchi ya uzuri kwa mujibu wa Ufunuo 13:11 ni utawala huu wa utawala wa Marekani. Na utakuta kuna shambulio jingine inaitwa World Trade Center ya pili, na hili liliwatikisa watu napokutana na mtu mmoja anaitwa Osama bin Laden ambaye alikuwa na kundi lake inaitwa Al-Qaeda, inaitwa kwa Kiarabu inaitwa The Bears. Hii na yenyewe lilikuwa na chanzo chake. Unavyomuona Osama bin Laden ilikuwa tu ni mfano ambaye, lakini nyuma yake kulikuwa na watu wengi sana. Shambulio la katiba ya Marekani ni kuipindisha sheria dhidi ya uhuru wa kidini na kuruhusu vitu vingine ambavyo sio vya kweli na kuhafifisha ukubwa wa utawala huu wa serikali ya Marekani. Ndugu mtazamaji, ni unabii katika mwendo, na kwa sasa tumetizama upande mmoja. Nasema mfalme wa kaskazini atapita katikati ya nchi ya uzuri. Kwa nini anapita katikati ya nchi ya uzuri? Ni kwa sababu mafanikio ya utawala wa Rumi ya kidini tunapoelekea huko mbele yanafanikiwa zaidi ikiwa tu Marekani itaweka nguvu kubwa katika upande huo. Ndio maana nukuu moja ya mwandishi mashuhuri anaitwa Ellen Gould White kinaitwa Testimony for the Church Volume 5 kurasa ya 712 anasema, wakati taifa letu litakapoacha misingi yake, misingi ya serikali yake kwa kuifanya Jumapili kuwa sheria, kwa tendo hili Uprotestanti utakuwa umeshikana na upapa. Wakati ambapo Marekani itasema sasa itamkumbatia Rumi na kuyapatia nguvu madai ya Rumi ya kuwa moja, tuwe na siku moja ya ibada ambayo ni Jumapili; mbili, iwe siku moja tu ya kufanya ya kupumzika na siku zingine ziwe za kazi hadi siku ya Jumamosi. Lengo ni nini? Ni kuinua uchumi wa mataifa uwe juu na watu wafanye kazi, kwa sababu ikiwa mtu atapumzika Ijumaa au Jumamosi na Jumapili, nguvu ya uzalishaji itakuwa chini sana. Ndugu mtazamaji, mara baada ya mfalme wa kaskazini kupita katika nchi ya uzuri, anasema na nchi nyingi zitapinduliwa. Tafsiri yake ni Lobot, maana yake kutolewa, kuenguliwa, kuwekwa pembeni, kupepesuka, kushambuliwa na kudhoofika. Kwa hiyo mfalme wa kaskazini sio wa kawaida, kwa sababu amepita katika nchi ya uzuri, amepita katika taifa la Marekani, lakini pia amepita kuengua nchi nyingi au kutoa mataifa mengi. Aya ya 41 anaendelea anasema, lakini nchi hizi zitaokolewa. Nchi gani hizo? Moja ni Edom, mbili ni Moabu, tatu ni wakuu wa watu wa Amon. Wataokolewa manake watakuwa huru, watatoroka, watasalia dhidi ya ukimbizi na hawataguswa. Hii ni tafsiri ya kutoka kitabu kinaitwa Strong Executive Concordance, kinaelezea kwa kina juu ya swala hili. Sasa ndugu mtazamaji, ni vitu vitatu watakaookolewa. Wa kwanza ni wa Edom.
Waedom wanafuata wa Moabu na wakuu wa wana wa Amon. Katika ramani ya taifa la Israeli ukitazama ni pembezoni kidogo mwa bahari ya Mediterania na kuna Israeli. Wa Edom walikuwa wako kusini kabisa mwa Moabu, lakini pia wa Moabu walikuwa karibu sana na kaskazini mashariki mwa Israeli, lakini walikuwepo wa Amon. Hawa wote walikuwa karibu sana ile bahari ya chumvi. Kwa nini hawa tunawaelezea wataokolewa? Hawa katika historia ya Biblia wamekuwa wakionekana kama ni wakimbizi, na wengi wamekuwa wakielezea kama wakimbizi watatu katika Biblia, na hawa utamkuta wa kwanza anaitwa Edom. Edom ni nani? Katika kitabu kile cha Mathayo sura ile ya, katika kitabu cha Mwanzo sura ya 25 na ile aya 30, ndio mtazamaji unaweza kusoma pamoja nami. Mwanzo 25 aya ya 30, Biblia inasema Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula chekundu nile, kwa kuwa ninazimia mimi. Kwa hiyo walimwita jina lake Edom. Aha. Kwa hiyo kumbe Biblia inaposema Edom maana yake ni Esau. Esau ambaye wakati ambapo ameenda kutafuta chakula kwa ajili ya kupewa baraka na baba yake Yakobo, akakuta huyu baba yake Isaka, akakuta mdogo wake Esau ameshachukua baraka na amekimbia, ndipo akaitwa Edom. Kwa hiyo Biblia inaposema na Edom wataokolewa, maana yake ni Esau. Tutatazama kwa nini Esau aokolewe. Lakini mwingine ni wa Moabu. Wa Moabu ni watu gani? Na hiyo utaikuta katika Mwanzo sura ile ya 19 na ile aya ya 31 katika kile kisa cha Ruth akitoka katika mji wake wa Sodoma na Gomora. Katika Mwanzo sura ya 19 aya ya 31 Biblia inasema yule mkubwa, nitaanzia 30, Lutu akapanda kutoka Soari akakaa mlimani na binti zake wawili pamoja naye, kwa sababu aliogopa kukaa katika Soari, akakaa katika pango, yeye na binti zake wawili. Yule mkubwa akamwambia mdogo wake, baba yetu ni mzee sana, wala hakuna mtu mume katika nchi atuingiliaye kama ilivyo desturi ya dunia yote. Haya, na tumnyweshe baba yetu mvinyo, tukalale naye, ili tumuhifadhie baba yetu uzao. Wakamnywesha baba yao mvinyo usiku ule, akaondoka huyo mkubwa akalala naye, wala mvinyo akalala naye, yeye hana habari alipolala wala alipoondoka. Ikawa siku ya pili, mkubwa akamwambia mdogo, tazama, nimelala jana na baba yangu, tumnyweshe mvinyo tena usiku huu, ukaingie ukalale naye. Wakamnywesha tena baba yao mvinyo usiku ule, akaondoka mdogo akalala naye, wala yeye hana habari wala alipoondoka. Basi hao binti wote wawili wa Lutu wakapata mimba kwa baba yao. Yule mkubwa akazaa mwana akamwita jina lake Moabu. Mkubwa akazaa mwana akamwita jina lake Moabu, na yule ndiye baba wa Moabu hata leo. Na yule mdogo naye akazaa mwana akamwita jina lake Benamu, huyo ndiye baba wa Amoni hata leo. Biblia naipenda kwa sababu imejaa tafsiri, imekuwa ikija tafsiri yenyewe. Unaposikia Moabu, maana yake ni kile kipindi cha Lutu alipotoka Sodoma akaenda eneo linaitwa Soari, ndipo watoto wake wawili wakasema, hatutapata mtoto, tumwingilie baba yetu tupate mtoto. Wa kwanza binti mkubwa akamzaa anaitwa Moabu, wa pili akamzaa anaitwa Benamu ambaye ni baba wa Amoni. Kwa hiyo unaposikia Amoni ni baba wa Amon, lakini unaposikia Moabu yeye ni mtoto wa kwanza wa binti wa Lutu, lakini wa Amoni ni mtoto wa kwanza wa binti yule wa pili. Kwa nini hao wanaokolewa? Esau akiwa ni Edom, Moabu akiwa ni mtoto wa kwanza, yule binti wa kwanza wa Lutu, lakini Waamoni wakiwa pia ni mtoto wa kwanza wa yule binti wa pili wa Lutu. Kwa nini hawa wanaonekana kuokolewa? Daima hawa watatu, Edom ameonekana kuwa mpingamizi. Mataifa matatu, Edom, Moabu na Waamoni, wamekuwa wakileta upinzani mkubwa sana kwa taifa la Israeli. Wakati ambapo Waisraeli wanatoka Misri wanaelekea Kanani, wakiwa njiani wamekutana upingamizi mkubwa sana kaskazini mwa Yordan, Mashariki mwa Yordan, lakini pia na magharibi mwa Yordan. Kaskazini walikutana Waamon, kusini walikutana na Moabu, lakini mashariki walikutana na hawa wanaitwa Waedom. Kwa nini? Walikuwa wanapinga sana utawala au uongozi wa taifa la Bwana la Waisraeli. Na hiyo utaikuta katika Kumbukumbu la Torati 23 ya 3 hadi ya ile ya 4. Ndio maana Kumbukumbu la Torati 2:5-8 anasema wana wa Moabu na wana wa Amoni wakaja juu ya Yehoshafati vitani. Tazama wa Amoni na wa Moabu na wana wa mlima Seiri, tazama jinsi walivyotupilia wakija kututupa toka miliki yao iliyoturithisha. Hawa Moabu walikuwa ni wapingamizi wakubwa sana wa taifa la Israeli. Ndio maana Biblia inatuambia nao wataokolewa dhidi ya mfalme wa kaskazini. Historia ya Biblia ya Agano la Kale huelezea jinsi makabila mataifa ya matatu yalivyokuwa yanaleta upingamizi zaidi ya taifa takatifu la Mungu, yani Israeli na Yuda. Ni mataifa yaliyokuwa yakiabudu sanamu na yenye udhalimu mwingi. Biblia inasema kuwa wakati wa mwisho yataokolewa toka mikononi mwa utawala mfalme wa kaskazini. Ndio maana anasema Gabriel anazungumzia juu ya wakuu wa watu wa Amon. Limetokana na mwanzo bora, chimbuko. Uwakilishi wa jambo hili ni nini? Uwakilishi wa watu watakaoitikia ujumbe wa kilio kikuu, mwisho wa tangazo la amri ya Jumapili, wakati ambapo Marekani itauza uhuru wake wa kidini na kukubali kuwepo na dini moja, ndipo itatangazwa amri ya Jumapili Marekani. Kutakuwa na kipindi kifupi cha kilio kikuu, watu watahubiriwa ndani ya muda mchache, na watu watayatoa maisha yao kwa Mungu kukimbia upapa. Na huu wakati ndio Biblia inatuambia aha, Edom wataokolewa, Moab wataokolewa na wakuu wa wana wa Amoni. Maana yake wanasimamia watu ambao kwa sasa wanamkataa Mungu, wakati huo watakuwa na nafasi ya mkubali Yesu. Na huu utakuwa ni mwanzo tu wa tangazo la Jumapili la Marekani. Hawa wa Amon, wa Moabu na wa Edom walikuwa ni wapinzani sana wa taifa la Bwana, yani Israeli. Leo hii wapo watu wengi sana ni wapinzani wa kanisa la kweli la Mungu la Ufunuo 12. Upo wakati ambapo wataitwa kuja kwa Yesu na watayatoa maisha yao kwake. Bwana kwa nini analeta haya kwetu? Ni kutaka kutuonyesha wakati wa kuyatoa maisha yetu kwa Yesu ni sasa. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu yupo tayari kubadilisha maisha yetu tangu sasa. Ndugu mtazamaji, Mungu akubariki sana. Tumeona ya kuwa mfalme wa kaskazini ni ufalme wa Rumi ya kidini na ya kisiasa, ulipita katikati ya nchi ya uzuri. Upo wakati ulipita chini ya utawala wa Marekani kuingia katiba yake, lakini tena utakuja mbeleni, tutapoenda kufunga historia ya ulimwengu, utakuja kuvuruga katiba kabisa ya Marekani. Tutakuwa na dini moja, siku moja ya kupumzika, zote ziwe za kazi. Kwa nini? Ni kwa sababu uchumi utaonekana kushuka, ili hali uchumi haujashuka. Edom, Moabu na Waamoni wataokolewa, ishara ya kwamba upo wakati ambapo waliomkataa Mungu kwa muda mrefu watapewa nafasi ya mwisho ya kumkubali Yesu. Kwa nini usubiria wakati wa mwisho wakati uliokubalika ni sasa? Yatoe maisha yako kwa Yesu, kwa sababu utakuwa huru. Utakuwa huru dhidi ya dhambi, utakuwa huru dhidi ya uchawi, utakuwa huru dhidi ya tabu zote, na Yesu atakuwa akiongoza maisha yako. Bwana akubariki sana na Bwana akutunze. Usikose kipindi kinachofuata, kitakuwa ni sehemu ya tatu. Tutatazama Danieli sura ya 11 na ile aya ya 42, na hapa tutatazama mambo mengine ya kina zaidi ambayo ni fungu linalosema, naye ataunyosha mkono wake juu ya nchi hizo, aha, hata na nchi ya Misri haitaokoka. Tazama mambo haya kwa kina. Ni mstari mdogo tu, lakini umesheheni vitu vingi. Mungu akubariki sana. Usipange kukosa kipindi kinachofuata, na ukiwa na swali lako usisite kuuliza. Basi na tuombe. Asante Baba yetu wa mbinguni kwa nafasi uliyotupatia siku hii ya leo. Mbariki mtazamaji, mtunze anapoendelea kutafakari mambo haya. Naomba Yesu ukamsaidie, mpatie afya njema, mpatie amani, zaidi sana mpatie hofu ya kutaka kukufuata wewe, mpatie moyo ambao unatamani kukufuata wewe, ili achane na maisha yake ya kawaida ambayo ni ya dhambi.
Tunaomba na kushukuru katika jina la Yesu Kristo, amina.